Ndio. Yes. Ndio maana wakati mwingine mama unapaswa kumshukuru Mungu kukupa huyo baba, na baba unapaswa kumshukuru Mungu kukupa hako kama mama. Niko nawaambia watu fulani, mafanikio yako ulionayo huwezi kujua nyota inatokana na mkeo. Hasa anza kumdharau uone itakavyofifia, uone mambo yatakavyokwenda vibaya. Huyo mke wako unayemuona huyo amebeba hatima, future ya maisha yako. Huyo mwanaume unayemuona kabeba future ya maisha yako. Mheshimu. Ndio maana juzi nilikuwa nafundisha semina ya ndoa, nikasema ni aibu kumkuta mwanaume mzima anazira. Mnafahamu kuzira? Unagoma, yani mimi amenikwaza chakula chake sili. Mwanaume na ndevu unagoma kula chakula cha mke wako. Alafu hapa tunasema wanaume wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Wewe huna sifa ya kuitwa mwanaume. Wanaume wa kweli hawana migomo migomo, hawanuni nuni pale nyumbani. Mke wake akimkosea anasema my wife, come have a seat. Umekosea 1 2 3, sawa? Simama. Anamkumbatia. Yameisha mke wangu, wewe ndio kipenzi changu, wewe ndio usingizi wangu. Nilitafuta wanaume wanawake wengi, moyo wangu ulikudondokea wewe. Mwa. Unamwambia kaendelee na kazi jikoni. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Mwanaume unanuna. Mama anasema karibu, karibu chakula. Mama anasema hii nguruwe ili nioa lini? Huyu poko huyu, poko huyu kitimoto, poko huyu amenioa lini? Mimi nimeolewa na nguruwe lini na nguruwe humu ndani? Mwanaume. Wanaume tulio na wanawake, punga mkono. Mara ya mwisho kugoma ilikuwa lini? Nakwambia ulitutia aibu. Wanaume wenzako ulitutia aibu. Shame. Unagoma kwa mwanamke. Mwanaume ni kitabu cha majibu. Mwanaume ni marking paper. Mahali palipo na maswali yamekosa majibu, wewe ndio mwenye majibu. Wewe ndio mwenye kuwatia moyo wale. Wewe ndio kutafuta solution. Wewe ndio kuondoa hata kama kamama kalikuwa kamenuna. Maana tuko tumama na twingine utafikiri kapepo. Kakikosewa tu kidogo. Yaani utafikiri kapepo fulani hivi. Kana hasira. Yaani mimi naenda kwetu. Kwenu wapi? Wewe kwenu alishakufukuza. Biblia inasema utamwacha baba na mama utaambatana na mumeo. Sasa unaenda kwenu wapi? Ndio maana nawaambiaga hata mwanaume akikwambia nenda kwenu, kusanya kila kitu, mwambie yes, niko tayari. Kusanya nguo zote, katafute wanaume wenye miraba minne, mabounce, waambie nunua na kamba, waambie nimefunga mizigo yote kasoro huu, kasoro huu. Huo nao usema ni upi? Mume wako. Sema mzigo wangu mwingine ufunga. Funga taiti, kaba, tupia kwa gari. Sasa tunaenda wapi? Umesema nikusanye kilicho changu niende nacho nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kwa baba na mama nyumbani. Wachungaji walishanikabidhi, walisema huyu wako mpaka kifo, hujafa. Kwa hiyo ni wa kwangu, naenda na wewe nyumbani.